Ninawasalimu katika jina la Bwana Yesu. Karibuni tena katika awamu ya ushuhuda. Mimi wako Milka.
Nami Alvin.
Kama tunavyosoma katika kitabu takatifu, palikuwepo na mgonjwa aliyeugua kwa miaka 38. Na Yesu alipomwona alimuuliza, "Je, unataka kuwa mzima?" Naye mgonjwa huyu alimjibu na kusema, wakati maji yanapotibuliwa hana mtu wa kumtia birikani. Ndipo Yesu akamwambia, "Simama, jitwike godoro lako na uende." Mara yule mtu akawa mzima.
Naam, wapendwa, tunamshukuru Mungu kwa fursa njema ametukirimia kusikiliza ushuhuda ulio hai kutoka kwa mama mmoja aliyeponywa na Bwana Yesu. Alikuwa muuguzi kwa kipindi kirefu katika hospitali tajika wilayani. Alipougua alihangaika na kuzunguka katika hospitali makubwa, lakini hakupokea uponyaji. Utafiti ulifanya katika maabara yote 9, hakupokea uponyaji. Tazama, Mungu tunayemwabudu ni Mungu mwenye uwezo, ni Mungu anayeponya. Wapendwa, karibuni tukasikilize jinsi Bwana Yesu alivyomponya. Nyote mnakaribishwa.
Amelala naye akijua ya kuwa amekuwa alivyo siku nyingi.
Bwana asifiwe sana ndugu zanguni.
Amen.
Na wasalimu nyote kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo.
I greet you all in the name of the Lord Jesus.
Nashukuru sana Mungu huyu wa mama mwanzilishi
I'm so thankful to this God of the founder mother
katika mkono wa mtumishi wake Emmanuel K. Mzungu
in the hand of his servant Emmanuel K. Mzungu
kwa kuniwezesha kusimama mbele yenu.
for enabling me to stand before you.
Si kwa uwezo wangu ndugu zangu,
Not by my strength, dear brethren.
ni kwa uwezo wa Mungu huyu mkuu.
It's only by the power of this mighty God.
Mimi singestahili wala sistahili kusimama mbele yenu kabisa.
I don't deserve to stand before you.
Maana yake si kwamba ninafaa,
Because not that I'm so worthy,
ni kwa upendo tu wa Mwenyezi Mungu.
it's just by the love of the Lord.
Mwanzo nitaanza kujitambulisha jina langu.
First of all, I introduce myself.
Mimi naitwa Loiza Musinda Leja.
I'm called Loiza Musinda Leja.
Niliyezaliwa katika Coast Province,
I was born in Coast Province,
katika Mombasa, Kenya,
right in Mombasa, Kenya,
Jibana location, Nyalani sublocation.
Jibana location, Nyalani sublocation.
Nashukuru Mungu huyu ndugu zanguni.
I thank this God, dear brethren.
Nilikuwa nafikiria kupata mume na watoto
I thought that getting a husband with kids
na kupata kila mahitaji ambayo nilikuwa nayahitaji ilikuwa imetosha, na hiyo ilikuwa inanipatia furaha
I wanted and getting was enough. And that was giving me joy
ya kuendelea kujipamba.
of continuing to design myself.
Nilikuwa nikihubiriwa kuhusu Mungu huyu wa mama mwanzilishi.
I used to be preached to about this God of the founder mother.
Nilikuwa ninapinga.
I used to oppose.
Manake ninasema mimi mwenye kupenda kujirembesha kiasi hiki,
Because I say I'm so much subjected to designing.
nitaenda vipi kwa Mungu yule ambaye hata hakuna kusonga nywele, hakuna kuvaa earrings?
How will I go to that God where I'm not supposed to wear earrings and even design my hair?
Lakini kumbe ndugu zangu nilikuwa naongea upuzi.
But yet I was just speaking foolishness.
Kwa sababu nilikuwa naona ni uzima wangu utaendelea.
Because I saw that my life will continue.
Kumbe mwenye uzima ndugu zangu ni Mungu huyu wa mama mwanzilishi.
Yet the owner of life is this God of the founder mother.
Ikafika wakati nikaona hayo yote ni bure.
It reached a point I saw all that is vanished.
Urembo wangu ni bure.
All my design is vanity.
Maana nilikuwa naoza ndugu zangu.
Because I was rotting, my dear brethren.
Sababu yenyewe ndugu zangu,
The real cause is
nilinunua half cake mwenyewe nikala.
I bought a half cake and ate myself.
Ndio kikawa chanzo cha ugonjwa.
And that was the genesis of the sickness.
Nikaanza kwamba tumbo langu linajaa.
I felt like my stomach was full.
Sipati choo.
I don't relieve myself.
Sitoi hewa.
I don't even breathe.
Ni kutapika tu ndugu zangu.
It was all about vomiting, my dear brethren.
Maumivu makali sana katika moyo.
So much chronic pains in my body.
Nasikia kisu kinakata kila dakika.
I felt like the sword is cutting me.
Nagaagaa kama mtoto mdogo.
I was just staggering like a kid.
Mimi ni muuguzi.
I'm a nurse,
Lakini ndugu zangu, ni katika uuguzi wangu wote,
but dear brethren, in my nursing, without life,
bila uzima, kazi hiyo ilikuwa imefika mwisho.
that task had come to an end.
Basi mume wangu huyu mnayemwona hapa mbele yangu,
My husband, the one you are seeing before me,
wakati huo nilikuwa nanyonyesha.
at that time I was breastfeeding.
Ndugu wa kwangu huyu ambaye ni mume wangu
My husband here
alianza kazi ya kunichukua akinipeleka hospitali.
started carrying me and taking me to the hospital.
Kapelekwa St. Luke's ambako nafanya kazi.
I was taken to St. Luke's
Nikachukuliwa na ambulance nikapelekwa Coast General.
and I was carried by an ambulance to Coast General Hospital.
Nikafanyiwa zile x-ray zote ambazo zilikuwa zinatakikana ili wajue shida iko wapi.
And all the x-rays were conducted to me.
Kwengine nilifanyiwa ile inaitwa barium enema
To some point, barium enema was examined in me
ili kuangalia utumbo, shida ya utumbo iko wapi.
so that they may examine the intestine where the problem is.
Ndugu zangu, na x-ray hiyo ilikuwa inanipatia maumivu makali sana.
Dear brethren, that x-ray was really subjecting me to so much persecutions.
Lakini ilinibidi kwa sababu natafuta uzima niwe na kuvumilia.
But I was forced to because I was looking for life.
Nilifanya operation ambazo zilikuwa hizo x-ray ambazo zilikuwa nyingi sana.
So many x-rays were conducted to me.
Katika hiyo barium enema nilifanyiwa za kuhesabu.
In that barium enema, so much was done to me.
Katika barium meal nikafanyiwa.
Barium meal was also conducted to me.
Nikafanyiwa x-ray kuonyesha angalau ni ugonjwa uonekane uko wapi. Zinaitwa scanning
The scannings were also subjected to me,
za kuhesabu, lakini ugonjwa haukupatikana.
countable. But the sickness was not discovered.
Nilikuwa mtu wa kupelekwa hospitalini na ambulance nikiregeshwa nyumbani.
I used to be taken to the hospital with the ambulance, then returned back home.
Waombezi walikuja wa kila aina wakaomba, wakasema ni majini nilirushiwa kwa tumbo.
Various prayerful people came to pray for me and say there are genius in my stomach.
Wakapaka mafuta yao, lakini majini hayo waliombea haikutoka.
They smeared their oil, but the genius never came out of my stomach.
Dakika ya mwisho nikaregeshwa Coast General kufanyiwa x-ray.
Eventually, I returned to Coast General for another x-ray.
Inaonekana kulikuwa kuna watu wa Mungu wanaoniombea hapa.
It sounded like there were people of God who were still praying for me in this place.
Nilikuwa hapa niko na wifi yangu anaitwa nilikuwa na wifi yangu hapa kanisani
There was one of my in-laws here in church called Salome Chimera.
anaitwa Salome Chimera. Mimi nashuku alikuwa akiniombea labda.
I doubt she was praying for me
Manake mwishoni niliona Mungu huyu akinitendea makuu.
because finally I saw this God doing mighty things to me.
Hapo Coast General,
In Coast General,
dakika ya mwisho ugonjwa ulionekana baada ya miezi 3 nimezunguka.
the last minute, the sickness was discovered after 3 months of persecution.
Nilikuwa sili miezi hiyo yote.
I could not heal all those months.
Nilikuwa ni madripu tu ya maji inaenda katika mwili.
It was all about dripping in my body.
Nilikuwa nimeisha kutoka kilo 60 nimefika kilo karibu 34 kgs.
I was lean from 60 kgs to around 34 kgs.
Ilikuwa ukiniona utafikiria mimi niko na huu ugonjwa wa kisasa unaitwa HIV AIDS.
If you could have seen me during those days, you could have thought maybe I'm attacked by a virus.
Bahati mbaya sikuwa na picha wakati huo, ningechukuliwa.
By bad luck, I never had a photo during that time.
Manywele yangu, urembo wangu wote nilikuwa nao, lakini niko kwa kitanda ni kama ambaye nimeisha tayari.
All the beauty I had, still I was in bed.
Nikapelekwa kwa upasuaji baada ya kugunduliwa kwamba kulikuwa na nyama imemea katika utumbo.
I was taken for an operation after realizing that there's a flesh that has grown in my stomach.
Upasuaji naambiwa ulichukua masaa 3 ndo nikaamuka.
I'm told that the operation took 3 hours. That's when I recovered my senses.
Manake operesheni ilikuwa ngumu sana kwa madaktari hawa wa dunia hii.
Because the operation was so tough to those doctors in this world.
Lakini nashukuru Mungu huyu mkuu.
But I thank this mighty God.
Niliamuka dakika ya mwisho.
I woke up during the final minute.
Nikaregeshwa kwa kitanda.
Then I will return to the bed.
Mamangu mzazi alikuwa hana matumaini.
My mother had no hope.
Nilikuwa nimejaa mpira kila mahali, kwa pua hata kwa tumbo, kila mahali nilikuwa nina mipira
I was full of tubes on my nostrils and even my stomach
ya kutoa uchafu ambao ulikuwa umejaa katika utumbo.
to remove all the dirt that was full in my stomach.
Baada ya muda nilipata nafuu kidogo,
After some time, I got some recovery and I relieved myself.
nikapata choo kidogo. Daktari akafikiria nimepoa, akaniandika discharge, nikarudi nyumbani.
The doctor thought maybe I'm okay. Then he discharged me out of the hospital.
Baada ya miezi 2 hali ikarudi tena hiyo hiyo ngumu zaidi.
After 2 months, the condition came back the same one.
Ikawa ngumu zaidi kupita ile ya kwanza.
And it was so chronic than the first one.
Nikawa sipati choo,
I could not relieve myself.
nikawa sitoi hewa,
I could not breathe.
maumivu imerudi tena, nasikia kisu inakata katika moyo.
The pains are back and I'm feeling like the sword is cutting in my heart.
Nikarudishwa tena kwa x-ray.
I was returned back and subjected to x-rays.
Ikawa ni ambulance kwenda Coast General, kila mahali napigwa mapicha, ugonjwa haupatikani tena.
And it was all about the ambulance going to Coast General and all the photos taken out of me.
Mtoto wangu ule ambaye nilikuwa nanyonyesha wakati huo
The kid I was breastfeeding during that time
alikuwa anaishi na anti yake.
was living with his aunt.
Mimi nimeachiwa kuzunguka na hospitalini.
I'm here moving and loitering in hospitals.
Nilichukuliwa ma x-ray ya kila aina, lakini ugonjwa haukupatikana.
I was x-rayed, but the sickness was never discovered.
Dakika ya mwisho nimeisha kabisa, mpaka watu wanaangalia roho peke yake.
Finally, I was lean till people were just looking at my soul.
Kila mahali hakuna, yani mwili umekuwa baridi kabisa, unafikiria nimeisha.
The whole body was so cold.
Tumbo limejaa gesi.
The stomach is full of a gas.
Mimi mwenyewe nimekosa matumaini ya kuishi.
I personally had lacked hope to live more.
Nikapatikana tena kwamba ugonjwa ulikuwa ni huo huo wa kwanza ulikuwa umerudi.
Then they realized the same sickness had come back to me.
Dakika ile ya mwisho x-ray ilionyesha tena kwamba ugonjwa ni huo huo umerudi tena.
Finally, the x-ray showed that the same sickness had subjected to me.
Hivyo nikarudishwa tena theater kufanywa tena upasuaji.
I was returned to the theater to be operated.
Ile foleni ya kuingia theater
The queue to enter into the theater was so long that day.
ilikuwa kubwa mno siku hiyo. Madaktari walinitayarisha, lakini daktari mkubwa akasema amechoka, niregeshwe kwa wodi, atanifanyia siku ya pili.
The doctors prepared me, but the senior doctor said he's tired. I should be turned to the ward. They'll operate me on the following day.
Lakini wale madaktari walionitayarisha
But those doctors who prepared me,
wakasema huyu hali yake ni mbaya zaidi,
they said this one, her condition is so bad indeed.
tukimregesha kwa kitanda ni kama tunaenda kumzika.
If we return her to the bed, it sounds like we are going to bury her.
Wacha tumtayarishe tumweke kwa coach.
Let her prepare her and put on the couch.
Daktari mkubwa wa kupasua atakapomwona kwa coach,
When the senior doctor, the operating doctor, sees her on the couch,
kwa vyovyote tuna imani ataendelea na operesheni.
by all means, we are very sure that he'll continue the operation.
Hawa wengine wacha warudi,
And the others, let them go back.
lakini huyu tusimrudishe.
But this one here, let us not return her.
Wakanitayarisha ndugu zangu na wakanipeleka ndani.
They prepared me, dear brethren, and took me inside.
Waliniwekea madawa yao
They injected me,
na sikujijua tena.
and I never gained any consciousness anymore.
Nilifanya kuambiwa na ndugu wa kwangu kwamba katika operation ile
I used to be told by my husband that during that operation, it took around 6 hours
ilichukua karibu masaa 6. Maanake ilikuwa si operation ya kwamba kuna matumaini.
because it was a hopeless operation.
Utumbo ulikuwa umeoza.
This intestine was rotten.
Daktari kila akikata, akivuta, akiweka stitch panatokatika.
Every time the doctor puts a sticker there, it's perforated.
Kwa hivyo ikawa ni matatizo, hata daktari operation hiyo hakuwa na matumaini kabisa.
So it was so tough, even the doctor was not hopeful with the operation.
Akafunga funga hivyo baadaye,
So he tied the same way.
akashona shona hivyo baadaye,
Then he knitted.
nikaregeshwa kwa ward.
Finally, I was taken back to the ward.
Bahati nzuri nikaanza kupumua.
Lucky enough, I started breathing.
Naambiwa ndugu wa kwangu aliitwa,
I was told that my husband was called.
alishtuka, alifikiria atapewa ripoti ya kwamba bibi yako ameaga.
He was shocked and thinking maybe he will be told that your wife has died.
Lakini kumbe alikuwa anaambiwa nilikuwa naregeshwa wodi manake nimeamka.
And yet he was told, I was returned to the ward because I've woken up.
Naambiwa alienda akilia kwa sababu alikuwa anafikiria atapewa habari ya kwamba bibi yako ameaga.
I'm told he went while crying because he thought maybe he will be briefed, your wife has died.
Manake muda wa theater ulikuwa umekaa sana.
Because that time was so long in the theater.
Watu wangu wote hawakuwa na matumaini.
All my people never had hope.
Nikaregeshwa kwa kitanda.
I was returned to the ward.
Cha kushangaza, daktari alikuwa ameandika kwamba operation haikuwa imefaulu.
Surprisingly, the doctor had written that the operation had not been successful.
Aliniangalia mara moja na akaenda na hakurudi tena kwa kitanda.
He just looked at me once and never returned back again.
Akaongea kizungu chake kwamba operation haikuwa successful, manake alikuwa hata anatarajia nitoe hewa.
He spoke his English there saying that the operation was not successful because he expected me to breathe.
Alikuwa anatarajia baada ya masaa fulani niwe nimepata choo.
He was expecting after some hours I could relieve myself.
Alikuwa anatarajia baada ya muda fulani aanze kuona utumbo ukitembea.
He was expecting after some time he could see the intestine is working.
Lakini mitambo yake yote kila akipima anaona utumbo bado umelala.
But all the machines and the equipment he had saw that the stomach was still dormant.
Tumbo lilikuwa limefura ndugu zanguni.
The stomach was swollen, dear brethren.
Hiyo manyuzi imewekwa, kidonda kilikuwa hakipoi ndugu zanguni.
All the strings are there and the wound could not be calm.
Kwa sababu kidonda kupoa ndugu zanguni ni mpaka damu iwe inatembea.
Because the wound to be calm, the blood has to flow.
Lakini mimi nilikuwa niko hapo kama mzoga.
But I was just there like a dead body.
Nimewekewa drainage system kila mahali, natolewa usaha.
I've been connected with the drainage system everywhere with the pulse flowing out of me.
Mamangu yuko hapo amekata tamaa.
My mother is there.
Alikuwa amekata tamaa.
She had lacked hope.
Kila watakaoingia kuangalia wagonjwa wakiniangalia mimi wanamhurumia mamangu.
Those who are coming to visit me, when they look at my mother, they were so sympathetic with her.
Maanake katika wodi nzima mimi ndio nilikuwa hali ngumu zaidi.
Because in the entire world, I'm the only one who was in a bad condition.
Mwenzangu alikuwa kitanda hicho chengine cha kushoto,
My colleague was on the other bed on the left side,
tuliyefanya operation za kufanana.
the one that we operated in the same manner.
Yeye alikufa akaenda mochari.
She died and she was taken to the morgue.
Nikawa ninasema imebaki mimi.
I said, I'm the only one remaining now.
Nikawa nalilia Mungu nasema nisamehe dhambi zangu.
I was crying to God that he may forgive me my sins,
Manake mimi nikifa leo nitaenda jehanamu.
because even if I die today, I'll go to hell.
Manake nilikuwa nimejaa uchungu moyoni mwangu.
Because I was full of bitterness in my heart.
Nimemchukia ndugu wa kwangu ambaye ni mume wangu.
I had hated my husband.
Lakini nashukuru Mungu huyu maana alikuja akanisamehe.
But I thank this God because he forgave me.
Siku moja nikamwambia ndugu wa kwangu,
One day I told my husband,
naomba umpigie pastor wa kanisa la Miracle
I beg you that you call a pastor from Miracle
Pentecostal Mariakani aniombee
Revival Church in Mariakani, so that he may pray for me,
angalau niondokapo duniani
so that even if I depart from the world, I go to heaven.
niende mbinguni. Nashukuru ndugu wa kwangu alikuwa na namba ya pasta mmoja.
I thank my husband had one contact for one preacher.
Nilimwona akiniwekea simu kwa sikio,
I saw him placing the phone on my ears, and he told me to speak to the preacher.
akaniambia niongee na mhubiri. Nilikuwa na mipira kwa pua,
I was full of tubes in my nostrils.
sauti haingetoka vizuri.
The voice could not come up well.
Mpira umeenda mpaka kwa utumbo,
The tube has gone to the intestine.
sauti haingetoka vizuri.
The voice could not come out clear.
Lakini pasta alipewa kunisikiliza kwa umakini.
But the preacher was given to listen to me very keenly.
Nikamwelezea shida zangu.
I told him about my problems.
Niliongea neno moja moja baada ya nyingine.
I uttered one word after the other
Maanake nilikuwa sina nguvu hata ya kuongea.
because I lacked strength to speak.
Lakini furaha yangu kubwa ni kwa vile nilijua nilipata mtumishi wa Mungu.
But my great joy is the way I knew that I've got the servant of God,
Nikawa na imani ya kwamba nitasamehewa dhambi zangu.
and I had this hope that my sins will be forgiven.
Kujitayarisha niendapo mbinguni niende nikamuone Bwana Yesu.
Preparing when I go to heaven, I go and see the Lord Jesus.
Nilikuwa sina imani ya kupoa.
I never had this hope to be okay because I was totally in a very bad condition.
Maanake nilikuwa nimeisha. Cha kushangaza, mtu wa Mungu aliniombea kwa simu.
One surprising thing is that the servant of God prayed for me through the phone
Akaniambia utapata nguvu na utakapotoka kwa hiyo wodi.
and told me that you will gain the strength and when you get out of the world,
Lakini jambo moja nakusihi,
but one thing I beseech you,
samehe watu wote dunia nzima.
forgive all the people in the entire world.
Nilishangaa alijua vipi kwamba nina uchungu.
I was amazed. How did he know that I'm full of bitterness?
Kwani huyu pasta ni malaika, amejua moyo wangu ulivyo.
Is he an angel to know how my heart is?
Basi nikakubaliana na pasta, nikamwambia ni kweli pasta,
Then I concurred with the pastor and told him that is the truth.
mimi nimekubali kusamehe watu wote.
I have agreed to forgive all the people.
Moyoni mwangu nikasema hili, kama Bwana Yesu alifikishwa pale msalabani na waliomnyonga aliwasamehe, mimi sijafikishwa kiwango hicho cha kuachwa uchi na kunyongwa.
In my heart I say this. If the Lord Jesus was crucified and those who strangled him, he forgave them. I've not been reached to that point of being left naked and strangled.
Kwa nini nisisamehe watu hapa duniani?
Why shouldn't I forgive these people in this world?
Nikakubali kusamehe.
I accepted to forgive, and the preacher prayed for me through the phone.
Na pasta akaniombea kwa simu. Siku ya pili yake ndugu wa kwangu akaomba ruhusa kwa madaktari.
During the following day, my husband asked for permission from the doctors
Akasema naomba munitoe na huyu bibi yangu niende naye nyumbani.
and told them, I ask you to set me free with my wife so that I may go with her home.
Madaktari waliteta
The doctors really argued
kwa sababu walimuona ndugu wa kwangu ana wazimu.
because they thought maybe my husband was insane, because the condition was not good,
Maanake hali ilikuwa si nzuri. Wakajua kwa vyovyote huyu anaenda kuzika.
and they know by all means this is going to be buried.
Lakini ndugu wa kwangu alisisitiza nataka niende naye kwa lazima.
But my husband really insisted that he should go with me,
Kwa sababu alikuwa ametumwa tukifika nyumbani tukuje headquarter Mariakani Miracle Church.
because he was being sent to come and pick me and be brought to Mariakani.
Imani yake ikawa ni kwamba tukifika huku tutapata uponyaji.
His faith was that when we reach to this place, we will get the healing.
Lakini madaktari hawakuwa wameelewa.
But the doctors never understood him.
Nikatoka siku ya pili yake, nikishikwa mikono huku na huku,
The following day we got out. When I was supported both sides,
nina kisunzi, nina hema, nina kila unyonge.
I'm dizzy, panting with all the weakness.
Naenda step moja nikisimamishwa nikihema mpaka tukafika kwenye taxi.
I move one step after the other till we reached the taxi.
Nikaenda nikitapika greenish, mara natapika rangi rangi vile unavyoona choo kile cha mtu.
I was there vomiting green stuff. At times I vomit colorful stuff.
Natapika mpaka nikaingizwa kwa gari.
I vomited till I was taken into the car.
Tukaenda mpaka nyumbani kwangu,
We went to my home.
nikashukishwa mpaka kitandani mwangu.
I was made to alight to my bed.
Mamangu mzazi
My biological mother
alikuwa nje na wajukuu wake, manake mimi wakati huo nilikuwa na watoto watano wavulana wote.
was outside with her grandchildren because that time I was having 5 kids.
Na yule mtoto wa kunyonya alikuwa na anti yake, ndugu yake bwanangu.
And the child that was breastfeeding during that time was with his hand.
Nikaingizwa kitandani mwangu,
I was taken to my bed.
mamangu mzazi akiwa nje na wajukuu wake.
My biological mother was outside with her kids.
Huko kitandani nilikuwa hivyo hivyo nilivyotoka Coast General.
Right on the bed, I was in the same manner I was taken out of the Coast General.
Tumbo limejaa, limefura.
The stomach is full, swollen,
Niko na nyuzi zangu ambazo daktari aliweka.
with the strings that were put there by the doctors.
Kidonda bado kiko hivyo hivyo, hakijashikana kabisa.
The wound is still in the same manner. It has not been joined.
Sili na sinywi.
I could not eat or even take a drink.
Ndugu wa kwangu alikuwa ameweka stove huko bedroom,
My husband had put a stove in the bedroom,
ananipashia maziwa kijiko kimoja akininywesha,
warming milk for me, at times a spoon,
na kijiko kimoja kilikuwa kinatosha kunishibisha kwa siku.
and one spoon of milk was enough to satisfy me during that day.
Nilikaa siku moja baada nimetoka hospitali Makadara,
I stayed one day after I have got out of the hospital in Makadara.
ndugu wa kwangu akanileta hapa kanisani Miracle.
My husband brought me to the church here.
Akatafuta gari nikaingizwa nikaletwa mpaka gate.
He looked for a car, then I was brought right to the gate.
Tulikuwa tumepatana hivyo anilete.
We had agreed in that manner. I said, you should bring me there.
Maanake nilikuwa sina uchungu tena na ndugu wa kwangu.
Because I never had any bitterness with my husband anymore.
Tukapatana na akanileta.
We agreed and he brought me.
Nikalala hapa, kulikuwa na domu upande huu wa kushoto wangu.
I slept here because there was a dome right here.
Wifi yangu Salome Chimera alinihudumia.
My in-law, Salome Chimera, attended to me.
Alinifuta akanigeuza nguo.
She even used to exchange clothes for me.
Singeweza kuvaa nguo ya kubana manake tumbo lilikuwa limefura.
I could not put on a fitting dress because the stomach was swollen.
Aliniletea thermos imejaa maziwa na uji,
She brought a flask full of milk and porridge,
lakini singejaribu hata kufungua manake singeweza kunywa.
but I could not even attempt to open up the flask because I could not be able to take.
Alinisihi pamoja na wenzake waninyweshe,
She did hard and even made me to take some little porridge.
lakini nikamwambia nasikitika sitaweza kunywa
But I told her, I'm very sorry, I could not take any porridge because the stomach is already swollen.
maanake tumbo tayari limefura, tumbo tayari limejaa.
The stomach is already full.
Akaniambia tulale hapa, kesho kuna ibada Jumatano.
She told me, let us sleep here and tomorrow attend the service here.
Utaona mtu wa Mungu akifundisha,
You will see the man of God teaching.
alafu utapata mhubiri atakuombea.
Then you'll get a preacher and he'll pray for you.
Nikamwambia ni sawa, nimekubali.
I told him, fine, I've agreed.
Tukalala asubuhi, tukaingia kwa ibada.
We slept. The following day we came for the service.
Nakumbuka niliketishwa kiti kile pale nyuma pembeni.
I remember very well, I was made to sit right at the back
Marasta yangu ndo hayo yamefika huku chini.
because with my dreads, long dreads out there,
Singeweza kukaa vizuri, tumbo lilikuwa limefura sana.
I could not sit properly because the stomach was fully swollen.
Ibada ilianza, sifa zikaendelea.
This service started, the praises also commenced.
Nikatamani nisimame na mimi niimbe, lakini haingewezekana.
I wish that I could stand and sing, but I could not be able.
Nilikuwa nikisikiza nyimbo ni machozi inatoka.
I used to hear songs while weeping.
Nasikia na kariri hizo nyimbo zinasema nini.
I feel like I'm meditating those songs, what are they saying?
Nashukuru Mungu sana ndugu zanguni.
I really thank God, dear brethren.
Baada ya ibada niliketishwa pale, nikaletewa mhubiri.
After the service, I was made to sit there. The preacher was brought for me.
Moyoni mwangu nilivyoona mhubiri akija.
In my heart, when I saw the preacher coming,
Mhubiri huyu alikuwa ni huyu huyu mchungaji Emmanuel Kea Mzungu,
that preacher was this servant, our leader, Emmanuel K. Mzungu,
mtu wa Mungu huyu ambaye tuko naye sahihi.
this man of God that we have right now.
Wakati huo alikuwa ni mhubiri, alikuwa si kiongozi katika kanisa.
During that time, he was just a preacher. He was not a leader in church.
Nikamdharau sana.
I really despised him.
Nikasema ugonjwa wangu ni mwingi sana.
I said, my sickness is so tough.
Wangenipatia yule kiongozi wa kanisa,
They could have given me the senior pastor.
yule mkubwa kabisa angeniombea yeye.
The senior most pastor could have prayed for me because I'm already rotten.
Manake mimi hata nimeoza tayari. Mtu huyu anayeniletea atanisaidia nini?
This man they are bringing for me, how will he help me?
Lakini moyoni mwangu kuna mtu aliongea na mimi.
But in my heart, there's a man who spoke to me.
Akaniambia huyu anayekuja mupokee ndugu yangu.
He's saying that this one that is coming, receive him, my brother.
Manake roho ni hiyo hiyo moja inayofanya kazi katika yule mkubwa, roho hiyo hiyo inafanya kazi katika huyu mhubiri unayemletewa.
Because the spirit just the same that is working in the senior pastor, the same spirit is working through this preacher that is brought to you.
Ndugu zanguni, nikasikia nimekubaliana na huyo mtu aliyekuwa akiongea na mimi.
Dear brethren, I felt like I've conquered with that person that was speaking to me.
Basi mhubiri alikaa na mimi,
So I sat with the preacher.
akaanza mashauri hata si marefu.
He started very brief counseling.
Alinisalimia vizuri, akanihurumia sana.
He greeted me very well and felt so sympathetic with me.
Akaniambia, mwanangu, una shida gani?
He told me, my child, what problem do you have?
Nikamwelezea shida niliyokuwa nayo.
I told him all the problem I had.
Akaniambia, mwanangu,
Then he told me, my child,
ni kitu gani ulikula
what did you eat
ambacho kilikuwa si halali ule wewe, ambayo ilikuwa si haki ule wewe?
that wasn't legal for you to eat? That was not righteous for you to eat?
Akanipeleka kwa wazazi.
He reminded me about my parents.
Nilikuwa simuelewi.
I never understood him.
Nafikiria ni ile half cake anayosema.
I thought maybe it's the half cake that is speaking to.
Akanipeleka kwa wazazi.
He reminded me about my parents.
Akaniambia katika hao wazazi,
And he told me about the parents.
kuna kitu gani ambacho uliona?
What did you see in them?
Ama kuna kitu gani ambacho uliona, kiungo gani uliona kwa mzazi?
Or what organ did you see in your parent?
Akawa amenifungua macho ndugu zanguni.
He had opened up my eyes.
Nikashangaa mtu huyu amenijua vipi?
I was surprised. How did this man know me?
Maana kule nyumbani nilikozaliwa
Because where I was born,
nikiwa msichana nilikuwa nimeanza kukua mkubwa, nilikosa kuheshimu wazazi sana.
when I was still a girl growing up, I failed to honor my parents so much.
Baba wa kwangu, baba mzazi, alikuwa na mavazi ile ya kuvaa shuka.
My real biological father had those sheets on him.
Macho yake yalikuwa haoni vizuri.
His eyes were not well in sight.
Wakati mmoja akakaa uchi.
One day he sat improperly.
Mimi kwa sababu sikuwa mtu mwenye heshima,
Because I was lacking honor,
nikawa attentive sana kuangalia ndani nione kiungo cha mzazi.
I was so keen looking at his organs.
Nikapata ile picha ya kiungo cha mzazi.
I got that picture of his private organs.
Mtu wa Mungu akaniambia ugonjwa uliingia hapa.
The man of God told me that's where the sickness came in.
Ilikuwa si haki uone kiungo cha babako.
It was not right for you to look at the organs of your father.
Hiyo chakula hiyo uliyoona ndio iliingia kwa utumbo,
That meal you saw is the one that entered into your intestine and brought that cancer into your intestine.
ndio ilileta huyo ugonjwa wa kansa katika utumbo. Akaniombea sala ya toba kwanza,
He prayed for me the prayer of repentance first.
alafu akaniombea nisamehewe kwa Mungu huyu wa mama mwanzilishi.
Then he prayed for me so that I may be forgiven by God of the founder mother.
Baadaye akaniwekea mkono, akakemea pepo,
Later on, he laid his hand on me and rebuked the devil.
akaniambia kuanzia sasa mwanangu, hutapasuliwa tena.
And he told me, right from here, my child, you'll never be operated anymore.
Kama madaktari wa duniani wameshindwa,
If the world doctors have been defeated, there's Dr.
kuna Dr. Jesus hashindwi,
Jesus who is never defeated.
atakuhudumia mwenyewe na utakuwa mzima.
He will attend to you and will be okay.
Akanipatia mkono akaniaga.
He gave me a hand and bid farewell to me.
Baada ya kuwa ameniambia yeye anaitwa Pastor Emmanuel Kea Mzungu.
After he has told me that he is called Pastor Emmanuel Kiamzungu,
Jina hilo ndugu zanguni nililishika sana katika kichwa changu.
I really held that name in my head.
Nikarudishwa nyumbani hivyo nilivyokuwa.
I was returned home in the same condition I was.
Cha kushangaza ndugu zanguni, nilikaa siku ya kwanza, siku ya pili.
Something surprising, I stayed for 2 days.
Ndugu zanguni, ukiwa mgonjwa sana hakuna usingizi kumbe.
Dearly, when you are seriously sick, you can't gain some sleep.
Mimi sikuwa ninalala.
I could not sleep that time.
Nilikuwa naangalia.
I used to see,
Sijui mchana, sijui ni usiku.
I don't know if it's daytime or night.
Mimi naangalia tu.
I could not differentiate. I was just seeing.
Cha kushangaza ndugu zanguni, nikiwa katika room yangu ya kulala,
One surprising thing, my dear brethren, when I was in my chamber sleeping,
niliona watu wawili weupe walitoka kutoka kwa roofing ya nyumba.
I saw two white people. They came from the roof of the house.
Walishuka kama umeme.
They came in like thunder.
Mmoja akiwa mkono wangu wa kushoto, mwingine mkono wangu wa kulia.
One was in my left side and the other one was my right.
Wamevaa manguo kama Yale ya theater niliyoyaona Coast General.
In garments like the ones I saw in theater in Coast,
Wamevaa mahelmet, wamevaa maski na gloves kama vile madaktari wa duniani.
with the helmet, mask and gloves like the doctors in Coast General.
Lakini cha kushangaza hao ni warefu na ni weupe.
But funny enough, they were tall and very white.
Masura yao wamefanana na Bwana Yesu.
They were resembling the Lord Jesus.
Wamevaa kila mavazi ya theater.
They were wearing all the garments from the theater.
Nikashangaa sana ndugu zanguni.
I was so much amazed, dear brethren.
Kwani huko mbinguni kuna theater pia?
In heaven, do we have a theater there?
Nilishangaa sana ndugu zanguni.
I was really surprised, my dear brethren.
Walifungua tumbo yangu, mimi nikiangalia hivi, sikuhisi maumivu yoyote.
They opened my stomach while I was seeing. I never felt any pains at all.
Wakafungua tumbo, nilisikia vyuma vikilia, vinagongana katika tumbo langu.
They opened my stomach. I just heard the tools hitting each other in my stomach.
Wanaulizana ugonjwa uko wapi?
They were asking themselves, where is this sickness?
Ndugu zangu, ni malaika hawa.
Dear brethren, these angels, I call them angels because
Ninasema ni malaika kwa sababu binadamu nani atashuka huko kwenye mabati atoboe na ingie kwa kitanda chako?
which human being will come through the roof and get into a bed?
Na hakukuwa kumetobolewa tundu huko juu juu kwenye mabati, hakukuwa na tundu yoyote.
And the roof was so perfect, there was no hole.
Nikasema bila shaka hawa ni malaika.
I say without any doubt, this must be the angels.
Watu hawa wawili walianza kuulizana wenyewe,
These two people started asking themselves, where is this sickness?
huu ugonjwa uko wapi? Ugonjwa huu. Waliongea Kizungu, lakini kwa sababu mimi pia naelewa kidogo,
They spoke some English there, but because I also understand some, I'm not well educated, but I understand some.
sijasoma sana, lakini nilielewa kidogo. Waliulizana ugonjwa uko wapi huu?
They questioned themselves, where is this sickness?
Baadaye mmoja akasema ugonjwa ndo huu.
Finally, one of them said, this is the sickness.
Yule mwingine akaunga mkono mwenzake, wakasema ugonjwa ndio huu kweli.
The other one concurred with the colleague and said, truly, this is the sickness.
Na wakaanza kazi yao ya operesheni.
And they started operating me.
Mimi ndugu zangu nilikuwa nimejaa usaha.
I, dear brethren, I was full of pulse.
Nashangaa usaha huo waliunyonya wakaupeleka wapi watu hawa?
I wonder where did they suck the pulse and take them.
Sijui walinifuta na damu ya Bwana Yesu ama sijui waliniosha na nini.
I don't know if they rubbed me with the blood of the Lord Jesus.
Kule hospitalini tunasema ni antibiotics ndio zinaua vidudu.
In hospital, we say the antibiotics are the ones that kill the virus.
Inaonekana huko mbinguni wana antibiotics zao huko mbinguni.
It sounds like in heaven they have their own antibiotics.
Walinyonya usaha wote uliokuwa umejaa katika tumbo, wakamaliza operesheni yao na walinipotea mimi, sikuona wameenda na njia gani.
They drained all the pus that was full in my stomach and finished their operation. And they disappeared. I never knew where they went.
Siku ya pili nikaanza kusikia utumbo umeanza kunguruma.
During the following day, I started feeling my stomach roaring.
Nikaanza kuona ninatoa hewa.
I started feeling that I'm breathing out.
Ninatoa hewa kuendelea, kuendelea, kuendelea.
Some air was just coming out of me till I was so much amazed.
Mpaka nikashangaa sana. Nikamwita na kidole ndugu wa kwangu, nikampatia signal akaja kunisikiza vizuri.
I beckoned my husband. I signaled him and he came closer to me.
Nikamwambia sikiza ndugu yangu,
I told him, listen to me, my husband.
nimeanza kutoa hewa na utumbo umeanza kutembea.
I've started breathing out. And the intestine is now working on.
Ndugu wa kwangu ambaye ni mume wangu mnayemwona hapa akasema Mungu huyu wa mama mwanzilishi ameanza kazi.
My husband, the one you are seeing here, he told me that this God of the founder mother has started work.
Hewa ilianza kutoka ndugu zanguni,
The air started getting out of me.
iliendelea kutoka mpaka tumbo likaanza kufinyaa,
It continued coming out of me till the stomach started coming to the normal condition.
kidonda kikaanza kufinyaa,
Even the wounds started coming to the right condition.
naye akiendelea kuongeza maziwa kutoka kijiko kimoja mpaka kikafika kikombe.
And he started adding the milk from one spoon to a cup.
Akaanza kunipatia uji kuanzia nusu kikombe mpaka kizima,
He started feeding me with the porridge.
mpaka akaanza kunisongea sima na kijiko tukiwa bedroom, na mabenda kidogo akinipatia,
He started cooking some ugali for me while in the bedroom with some brinjals while feeding me.
mpaka akaanza kunilisha na mpaka baadaye hatimaye nikakula mwenyewe.
Till he started feeding me, then finally I started eating myself.
Siku ya tatu nikamwambia nasikia kwenda choo.
During the third day, I told him I feel like relieving myself.
Kumbuka ndugu zangu, ni wakati huo tumbo limefinyaa, nasikia damu imeanza kutembea, napata kasingizi kidogo na mimi kama saa ya kuhesabu.
Remember that time, my dear brethren, that stomach is so hard. I feel like the blood is flowing. I can gain some sleep for some countable hours.
Nikamwambia nasikia kwenda choo.
I told him I feel like going to relieve myself.
Ndugu wa kwangu alishangaa sana, akaniangalia.
He was so much amazed and looked at me.
Akaniambia nikuletee beseni hapa kwa nyumba.
He asked me, should I bring a basin for you in house?
Nikamwambia hasha, mimi nitaenda mwenyewe chooni.
I told him, no, I'll go myself to the toilet.
Nilisikia kuna mtu ananiambia simama na hutaanguka.
I felt that somebody telling me, you just go, you'll not drop down.
Ndugu zangu, ni Mungu huyu akianza kazi ya kukuponya na kupatia malaika anakuwa na wewe.
Dear brethren, when this God starts the work of curing, he'll give the angels.
Yeye ndo alikuwa akininasi katika hali hiyo hiyo malaika.
He's the one who was nursing me in that condition.
Kumaanisha wawili walienda, niliachiwa mmoja aliyekuwa akiongea na mimi.
Meaning that the two went away, but one was left for me.
Nasikia sauti Moyo kila dakika.
I heard a voice encouraging me,
Inaniambia simama uende chooni na hutaanguka.
telling me that go to the latrine, what drop down.
Nikamwambia ndugu wa kwangu, hasha, mimi ninaenda na sitaanguka.
I told my husband, just leave me, I'll go, I'll not drop down.
Choo yangu iko nje ya nyumba, nilitoka na nikaenda.
The toilet was outside the house.
Cha kushangaza, mamangu alinishangaa hapo varanda.
I got up and went there. Surprisingly, my mother was so much amazed with me at the veranda,
Manake kazi yake ilikuwa ni kubisha, ulize bwanangu mwenzenu ameamka vipi.
because every time she used to knock and ask my husband, I'm going
Anafikiria ataambiwa mama mke wangu ameniacha.
funny, thinking maybe she will be told my wife has departed.
Lakini kumbe nilikuwa bado nitakuwa mzima.
But yet one day I could be all right.
Alivyoniona nje nikitembea alishangaa sana.
When she saw me outside walking, she was so much amazed.
Nafikiria akilini mwake alifikiria labda watu wakitaka kufa wanapata nguvu kidogo.
I felt like in her understanding, she thought maybe when somebody is almost to die, she gets some energy.
Lakini haikuwa hivyo kamwe.
But that was not the case.
Nilienda chooni nikapata choo kidogo na nikarudi.
I went to the toilet and relieved myself and came back.
Na siku ya pili nikamwambia ndugu wa kwangu nataka niende nje.
And the following day, I told my husband, I want to go out.
Nikaenda nje.
I went outside.
Nikaanza kula sima ya mamangu mzazi nyembamba.
I started eating some ugali from my mother.
Nyembamba nyembamba napewa pamoja na uji.
Very soft ugali with some porridge.
Na nikapata nguvu.
And I gained some energy.
Na pastor alikuwa ameniambia huko kuna kanisa huko kwenu.
And the pastor had told me there's a church right in your home.
Kaloleni kuna branch ya Miracle.
In Kaloleni, there's a miracle branch.
Ukipata nguvu utaenda hapo.
When you gain strength, go there.
Jumapili yake nikaenda kanisani.
The following Sunday, I went to church.
Nilipanda milima nikiwa nina hema kiasi.
I climbed the mountains while panting.
Lakini nasikia kuna mtu ananiambia una hema leo lakini kesho utahema.
But I felt like somebody was telling me, and that was an angel who was edifying me.
Naamini huyo alikuwa ni malaika ananitia nguvu. Nikaenda nikienda ndio uponyaji mpaka leo ndugu zanguni.
I went there, and that was the healing to date.
Nilitolewa nyuzi kwa nyumba.
All the stitches were removed out of me in the house.
Sikurudi Coast General for review.
I never returned to Coast General for review.
Kidonda kikawa kimepoa ndugu zanguni.
The wound was calm that time.
Nikarudi kazini ndugu zanguni.
I recovered to work,
Nikaongeza kilo zangu ndugu zanguni.
and I boosted my kgs that day.
Baada ya miaka miwili, cha kushangaza nikashika mimba ndugu zanguni.
After 2 years, funny enough, I conceived.
Nilikuwa natamani mtoto wa kisichana.
I really admired a girl child because I had 5 boys in the house.
Manake nilikuwa na wavulana watano kwa nyumba. Mimba hiyo kumbe ni ya msichana, ndio huyu mnamuona hapa.
That year was for the girl, the one you see here.
Mimba ambayo haikunisumbua kabisa.
A pregnancy that never disturbed me at all.
Nikazaa kwa amani mtoto huyu.
I delivered very safely this child.
Mtoto mwerevu mpaka walimu wanashangaa skuli.
A very brave, brave child. Even the teachers are amazed in school.
Mtoto ambaye mwalimu anamwamini sana.
A child that the teacher really trusts him.
Alianza kwenda skuli akiwa miaka miwili na nusu.
She started going to school at 2 years.
Mwalimu wake nikafikiria ataniletea malalamishi.
Her teacher, I thought maybe he'll bring some complaints to me.
Lakini mwalimu alivyokuja kwangu akaniambia mtoto wako anafurahisha.
But when the teacher came to me, he told me, you are saying very funny.
Mtoto huyu anaitwa Grace, akaniambia Grace wako anafurahisha.
The daughter is called Grace. He told me
Ameniambia katika darasa yeye anaongoza.
in class she's leading.
Kwa wakati huu mtoto huyu yuko class 1.
But this time this child is in class 1.
Bado anashangaza hata walimu ndugu zanguni.
She is still surprising even the teachers, dear brethren.
Ndugu zanguni, nina mengi ya kushukuru Mungu huyu alionitendea.
Brethren, I have a lot to testify about what this God has done to me.
Lakini kwa hayo ambayo nimewapatia ndugu zanguni, naomba Mungu huyu wa mama awabariki sana.
But for the few that I've shared with you, I ask this God of the founder to bless you so much.
Nashukuru sana katika Mungu huyu.
I really thank him, this God.
Sina wasiwasi nikiwa hapa.
I don't have any worries while here.
Tusiwe na wasiwasi ndugu zanguni tukiwa na Mungu huyu wa mama mwanzilishi.
Let us not have any worry while with this
Manake mtumishi wake Emmanuel K. Mzungu
because his servant Emmanuel K. Mzungu was accepted right from heaven, dear brethren.
alikubaliwa mpaka mbinguni ndugu zanguni. Kwa sababu hata malaika walimsikia.
Because even the angel listened to him.
Hata malaika walitumwa kwa sababu yake.
Even the angels were sent because of him.
Naona sina kitu ambacho nitakosa katika Mungu huyu.
I feel like there's nothing I lack in this God.
Mubarikiwe sana ndugu zanguni.
May you be blessed so much, dear brethren.
Samahani kidogo, wakati nikiombewa sala hii ya toba,
I'm very sorry that when I was prayed for the prayer of repentance,
ni wakati huo huo nilivyokuwa ninagonjeka nikawa naombewa uzima.
that was the very time I was sick and I was prayed for health.
Mwezi wa Septemba
During the month of September,
mwaka 2012
in the year 2012,
nikaombewa sala ya toba,
I was prayed for the prayer of repentance.
nikafanyiwa mashauri na mhubiri huyu huyu mtu wa Mungu Emmanuel K. Mzungu,
I was counseled by this man of God, the servant of God, Emmanuel K. Mzungu,
na nikaombewa uponyaji siku hiyo hiyo.
and I was prayed for the healing during that very day.
Mpaka saa hii bado naendelea katika imani hii ya Mungu wa mama mwanzilishi.
Till now, I still proceed in this.
Kwa majina ninaitwa Lazarus Kaingu Chimera.
By the name, I'm called Lazarus Kaingu Chimera.
Mimi pia nashukuru huyu Mungu wa mama mwanzilishi
I also thank this God of the founder mother
kwa mkono wa mtumishi wa Mungu Emmanuel K. Mzungu.
in the hands of the servant of God, Emmanuel K. Mzungu.
Hakika anaweza.
Truly he is able.
Maana kama asingeweza, wakati huu ninapoongea nisingekuwa na mke wangu huyu.
Because if we could not be able, the right time when I'm speaking, I could not be having my wife here.
Maana huo wakati alipogonjeka mwaka wa 2012,
Because that time when she was sick during the year 2012,
hakika nilikata tamaa kabisa.
truly I lacked the hope.
Maana hata nililia, nakumbuka akiwa kitandani hawezi, na pia daktari akawa amesema anarudi theater.
I even wept, I remember. When she was on bed, she could not do anything. And even the doctor said that she should be returned to the theater.
Nikakata tamaa.
I despaired.
Lakini nikawa na simu ya mhubiri mmoja
But I had the contact for one preacher
ambaye alikuwa anaitwa Emmanuel Ngoa.
who is called Emmanuel Ngoa.
Nilipompigia akasema ngoja kidogo.
When I contacted him, he told me, wait a little bit.
Nikangoja kama dakika 5, akanipigia akasema ongea na pasta huyu.
I waited for around 5 minutes. Then he contacted me and told me to speak with the pastor.
Pasta huyo niliyeongea naye nakumbuka vizuri anaitwa Sami Mtsololo.
The preacher I talked to, I remember very well, is called Sami Mtsololo.
Nikamweleza vizuri shida ya mke wangu,
I told him clearly about the problems of my wife.
akasema yuko karibu.
And he asked me, is she close?
Nikamwambia ndiyo pastor.
I told him, yes, pastor.
Niongee naye basi.
Then let me talk to her.
Nikamwekea kwa sikio.
I gave her the phone.
Walioongea mimi sikuyasikia.
Whatever they said, I never heard them.
Baada ya hivyo mke wangu akapelekwa tena theater.
After that, my wife was taken back to the theater.
Basi sikuwa na tamaa.
I never had any hope anymore.
Lakini Pastor Mtsololo akawa ameniambia
But Pastor Mtsololo had told me, don't have any fear,
usihofu, manake Mungu ako pamoja na mkeo.
because God is together with your wife.
Amen.
Amen.
Nikashukuru, nikapata imani, nikangojea.
I thanked, and I get some hope. I waited.
Nilingojea zaidi ya masaa 5.
I waited for more than 5 hours.
Mwisho nikaona mtu yuaja, ndio nikashutuka kabisa, nikajua basi
Finally, I saw someone coming. That one I was shocked, and I knew this is the end of my wife.
mke wangu ni basi. Lakini alipokuja akaja akanipatia habari njema, anasema mkeo ndo huyo amemaliziwa,
But when he came, he came and gave me good news, saying, this is your wife, she has already been checked.
akaletwa kitandani.
She was brought to the bed.
Lakini baada ya hivyo siku ya pili
But after all that, during the second day,
akawa bado hajaona nafuu.
she was not recovered well.
Mpaka siku ya tatu
Till the third day,
nikasema hapana, ngoja nitajaribu kumuuliza daktari kama itawezekana
I said, no. Wait, I'll try to ask the doctor if it is possible.
nimchukue niende naye nyumbani.
I take her home.
Ni mawazo yangu hayo niliyokuwa nayo, maana mhubiri alikuwa ameniambia akitoka tu hospitali
Those are the thoughts I had. Because the preacher had told me once she gets out of the hospital, bring her.
mlete. Basi nilipouliza hiyo nafasi, nashukuru
I thank God because when I asked for that chance,
ni daktari alinipatia, lakini akasema sasa wewe chochote kitakachotokea huko
the doctor gave her to me, but he said, should anything happen there,
itakuwa sasa ni shauri yako.
that will be upon you.
Nikasema ni sawa.
I said, fine.
Hivyo basi nikamtoa mke wangu akiwa na hali ambayo ni ngumu,
So in that case, I removed my house when she was in a very critical condition,
maana mipira haikutolewa,
because the tubes were still there.
hizo nyuzi alizokuwa wameshona hazikutolewa, tumbo likawa bado limejaa, hawezi kula, hawezi hata kupumua sawa sawa.
Even all the stitches and strings were still there. The stomach was still full. She could not eat. She could not even breathe properly.
Hivyo basi nikampeleka nyumbani.
So in that case, I took her home.
Siku ya pili nikachukua lile la mhubiri
During the second day, I received that word of the preacher
kwamba nimlete makao makuu.
that I should bring her to the headquarters.
Hivyo nikafanya huo mpango, akaja.
So I did all that plan. She came.
Nashukuru huyu Mungu, maana alipoombewa
I thank this God because when she was prayed for,
nashukuru Mungu alimponya,
I really thank God because he healed her.
na hata baada ya hapo tukapata mtoto tena.
And even after there, we got a child again.
Hivyo Mungu huyu anaweza kabisa.
Therefore, this God is able.
Mimi naona sina mengi,
I feel like I don't have any much.
Ni shukurani tu kwa Mungu huyu
It's just gratefulness to this God who is able, dear brethren.
anayeweza, ndugu zangu. Asanteni sana.
Thank you so much.
Naam wapendwa, kwa niaba ya mtumishi wa Mungu kiongozi wetu Emmanuel Kea Mzungu, tunawashukuru nyote kwa kutenga muda wenu kusikiliza ushuhuda huu, ambapo ninaamini kwamba umekubariki pakubwa popote pale ulipo.
Hivyo basi, ikiwa unahitaji maombi au unahitaji ushauri wa aina yote, usisite kuwasiliana na mtumishi wa Mungu kupitia mtandao wetu wa kanisa. Mungu awabariki sana.
Kuona mtu.